Mama Camila, pamekuwa na maswali watu wakiuliza, watu wakihoji kuhusiana na Kizimkazi Festival.
Ndiyo mkuu. Mhm. Mm.
Wakiona imekuwaje, mbona yani wakilitafsiri ni kama tamasha ambayo limekuya hivi karibuni, hasa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokuwa rais,
Mm. Mm.
watu wanaona ni kama limezuka ili tamasha la Kizimkazi Festival, lakini tuweze kujua Kizimkazi Festival imeanza lini, ama tamasha la namna hii katika mji wa Kizimkazi ulianza lini?
Mm. Mm.
Je, ni kweli ilianza nyakati hizi za Mheshimiwa Rais akiwa madarakani?
Mhm. Mhm.
Historia inasema tamasha hili Kizimkazi lilianza mwaka 2015.
2015.
2015 pale Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipotangazwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea mwenza wa JPM, hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Mhm.
Sasa wananchi na wakazi wao ilikuwa ni fahari na heshima sana kwao mtu kutoka kwao kuweza kupata nafasi hiyo ya juu. Kwa hiyo likaandaliwa tamasha la kama kumwaga, kumpongeza na kumtakia kila laheri katika safari hiyo.
Mm.
Liliitwa Samia Day
Mhm.
2015. Likaja likafanyika mwaka 2017.
Mhm.
Tena huko naona. Sasa wakati huo 2017 likabadilishwa jina likawa linaitwa Kizimkazi Day.
Kizimkazi Day.
Tamasha hilo huko naona elfu mbili, hiyo elfu mbili na ngapi?
17.
2017. 2020 ndo likabadilishwa sasa na kuitwa Kizimkazi Festival.
Mm.
The Bantu, the Bantu.